Yake ulivyosema kwamba kama imechorwa uishie hapa, huwezi kusonga, huwezi kwenda mbali, lakini pambana vile ambavyo unaweza.
Narudia tena, umaskini na utajiri ni kitu nature Mungu kesha kiumba kama urefu na ufupi, lakini unaweza kubadili njia yako ya mafanikio kwa kuomba dua. Kadari ya Mungu inavunjwa na dua. Mungu anaweza kukuandikia wewe usiwe na mtoto, mwanamke akaandikiwa asipate mtoto, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akavunja ile kadari kwa dua akapata mtoto. Wakristo na Waislamu tunaamini hilo. Kwa Wakristo wanaamini Sarai Mungu alimfanya mke wa Ibrahimu hana mtoto mpaka na miaka 90. Lakini siku malaika Gabrieli alipoomba dua, Mungu akampa Sara mtoto. Kwa hiyo Mungu anachobadili kadari yake ni kwa kuombwa dua. Vijana wengi wanapotafuta maisha, kwanza wanatakiwa kumtanguliza Mungu mbele, mbili kutafuta njia sahihi ya kuyafikia hayo mafanikio. Sasa kufikia mafanikio kwa usahihi lazima upate mtu sahihi wa kupeleka. Usidanganywe, unapiga simu mtandaoni, mtu anakwambia tuma 26,000 na kuunga kwenye chama, huyo anakudanganya.
Okay. Mtazamaji, umemsikia vizuri hapa Alhaji Dr. Sulle, nafikiri utakuwa umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo hupaswi kukata tamaa, lakini pia misingi ya utafutaji na uhalisia wa njia sahihi ya mtu kufanikiwa. Wakati mwingine tusipite shortcut tu kwamba tunahitaji kitu fulani, mtu anakupigia tu simu, niko nyumbani hapa nimetulia zangu, dokta, hebu nisaidie nipate 200 300 na mimi maisha yaendelee. Wakati mwingine tunahitaji kupambana tufikie malengo. Kufikia malengo ni vile ambavyo unaweza kupambana kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kupita kwenye njia sahihi na kuwapata watu sahihi ambao wanaweza kukusaidia. Miongoni mwa vitu ambavyo Alhaji Dr. Sulle vimekuwa vinaathiri zaidi vijana ni psychology. Yaani mtu anaamini tu kwamba ipo siku atapata, hata kama hafanyi kazi, au anaamini kwamba tu siku moja nitakuwa na tajiri, hata kama hana mchongo wa kufanya awe tajiri siku moja, lakini anaamini kwamba mimi na mimi siku moja nitapata. Sasa hao watu wakati mwingine tunakutana nao vijiweni, wanakuwa wamekaa tu wanapiga soga na vitu kama hivyo, hawajishughulishi kwenye kazi. Na wapo ambao wanajishughulisha kwenye kazi, lakini bado wanaonekana wanapitia changamoto ndogo ndogo ambazo zinawapelekea wao kuona kwamba kama siku moja watafanikiwa, lakini ndo wamebaki pale. Hawa tunaweka kwenye kundi la hiko ambacho umekisema, kwa maana ya kufanikiwa ni kama vile ambavyo kuna mrefu na mfupi, hawataki kujishughulisha kwenye maombi, kuwafuata watu sahihi. Tunawaweka wapi hawa watu wa namna hii na wafanye nini hasa?
Mwenyezi Mungu alivyotuumba binadamu ametuumbia utaratibu. Riziki anatoa yeye, lakini njia za kupatia riziki zitafute wewe. Nimeeleweka vizuri? Riziki anatoa yeye Mwenyezi Mungu, lakini mbinu na njia za kupatia riziki kakuachia binadamu.
Yeah.
Mwana Mwenyezi Mungu hakutaka kila kitu akifanye ufike mahala uone ndo umefika tu. Na wewe utumie jitihada yako.
Okay.
Sasa vijana ambao wanaketi katika vijiwe hawataki kufanya kazi, kazi kutoa lawama tu, sina maisha mazuri, sina mafanikio. Maisha mazuri hayapatikani kwa kukaa kwenye kijiwe na kupiga soga. Wala watu wasijidanganye kwamba maisha mazuri na mafanikio yatajengwa na serikali, kwamba serikali italeta mafanikio, serikali italeta mafanikio kwa kila mtu. Serikali inaleta njia za mafanikio, sio mafanikio. Njia, misingi ya mafanikio ndo kazi ya serikali.
Wanatengeneza misingi ile. Kwa ukiona fursa unaifuatilia.
Wao wanakutengenezea fursa, wewe uzitumie fursa kufanikiwa. Na ndiyo maana serikali haiwezi kuajiri watu wote, kwa sababu wizara na mashirika yanayosimamiwa na serikali ni machache, wahitimu ni wengi, ila wanakutengenezea miundombinu ya kukufanya upate njia ya kujiajiri au kuajiriwa, maisha yaweze kufanya nini, kwenda. Sasa vijana wengi wanaoishi mitaani ambao wana ndoto za kuwa na maisha mazuri hawataki kutafuta njia za mafanikio ili wayafikie hayo mafanikio. Ndio namkuta mtu yuko kijiweni tangu asubuhi mpaka jioni anacheza karata, kela, mbao, lakini anatarajia ipo siku atapata safari ya kwenda kufanikiwa. Mwingine anakwambia mimi naondoka na kwenda kuishi majuu, kwa sababu maisha majuu ndo maisha tu. Lakini anafikiria kwenda majuu, hajui uko majuu maisha ili yaende inabidi akafanye kazi tena, Kama punda, kwa sababu majuu watu wanalipa kwa masaa. Mtu kwa siku katika masaa 24 analala masaa 4. Masaa yaliyobaki 20 yote anafanya kazi ili apate maisha. Pengine Tanzania utafutaji wa maisha ni rahisi kuliko majuu, kwa sababu mtu anakesha siku 8. Ulaya wenzetu maisha yao yalivyo, hata ile Jumapili mtu anapanga afanye nini siku yake ya kupumzika, kama ni atasoma gazeti, kama atasoma vitabu, kama atakutana na rafiki. Tofauti na Afrika leo unaweza ukaamka asubuhi ukasema ngoja nimtembelee Ngamba ofisini kwake tukazungumze. Ulaya hamna swala la kutembeleana. Yaani umeamka asubuhi unaenda kumtembelea mtu, nani atakaa kusubiri? Sasa utaona vijana wengi wanayataka maisha lakini hawafuati taratibu za kuyafikia maisha. Kwa mimi nadhani vijana ambao wanataka maisha bila kufuata taratibu za kupata maisha, hawa ni changamoto. Lakini wale vijana ambao wanapambana, wanatafuta njia za mafanikio lakini hawayafikii mafanikio, hawa nao wanahitaji njia bora ya kusaidiwa kuyafikia hayo mafanikio.
Tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu leo, na ninatamani nisikie maneno yako ya namna ambavyo mtu anaweza kufanya na akafikia malengo, na wewe una nafasi yako, unaweza kufanya nini hasa, au neno lako ni lipi kwa huyu ambaye amekuwa akitufuatilia na amekufuatilia kuanzia mwanzo wa mazungumzo yako na mwisho wa siku akayafikia malengo ambayo anatamani kuyafikia siku moja. Neno lako natamani nilisikia.
Mimi niseme tu kwamba kitu cha kwanza anachopaswa kila mmoja katika kutaka kuyafikia mafanikio, atafute njia na mtu sahihi wa kumsaidia kufikia kwenye mafanikio. Ukitaka biashara, tafuta watu wenye taaluma ya biashara. Ukitaka kilimo kufanikiwa, tafuta watu wenye taaluma ya kilimo.
Kilimo.
Ukitaka ufugaji, lazima utafute watu wenye taaluma ya ufugaji na ufuate principles za ufugaji, ndio utafikia mafanikio. Kwa hiyo vijana wengi na watu wengi ambao leo wanataka kupiga hatua katika maisha, kukwamua uchumi wao, lazima watafute watu sahihi watakaowafikisha eneo hilo. Kama ni mtu wa dua, tafuta mtu wa dua mwenye uwezo. Kama ni mtu wa tiba, tafuta mtu wa tiba asili mwenye uwezo. Sio kila anayekwambia anaweza, anaweza kweli. Na kigezo cha kwanza cha kuthibitisha kwamba huyu anaweza na atakusaidia ni yale maisha yake binafsi.
Yeye yukoje?
Manake hawezi kuwa anakusaidia wewe, yeye hana. Huyo atakuwa tapeli tu.
Yaani anasema moto kwa jirani kwake kunaungua.
Yes. Lakini anakwambia mi nakupa mafanikio. Juzi niliwahi kujiwa na mtu mmoja ananiambia, "Dokta, mi kuna watu wamenitapeli. Mara ya kwanza wakanambia nitume 26,000 ya fomu. Lakini yule mtu kaweka profile na namba yake inaishia 76 na
Ambaye yani huyo alikuwa anamwambia atume 26,000 akaweka picha yako profile.
namfuatilia kwa kina. Profile na namba yake inaishia 76 na nishairipoti kwenye vyombo ili wafikie mahala wamfuatilie akamatwe. Kamwambia tuma 26,000 ya faili. Yule bwana akatuma 26,000 ya faili. Alafu akamtapeli mtu mzima. Yaani mzee yule mtu umri wake ni miaka 82.
Mzee anajipambania.
Mzee akachukua 26,000 akatuma. Baada ya kutuma 26,000 akaambiwa hatua inayofuata sasa, baada ya kujaza fomu na kila kitu, tunatakiwa sasa tukutengenezee faili yako. Unahitaji kuwa na 110,000. Akatuma 110,000 ili wamtengenezee faili. Baada ya pale wakamwambia tutafutie 200,000. Hii 200,000 sasa tunakushonea mavazi na suti.
Na yeye mzee unaonaga mavazi yale ona ndio kwa anajua jambo limeiva hili.
Na yeye anaona watu kule wanavishwa mavazi, suti. Sasa jamaa anaambiwa 200,000 ya kushona suti na vazi, anajiuliza nafanyaje?
Naitwa
Yule mzee bwana ana nyumba yake kapangisha, akamwambia subiri nipokee kodi. Akapokea kodi, akachukua 200,000 akawatumia.
akatoka.
Akaambia sasa umefanikiwa. Sasa tunataka tukuweke kwenye orodha ya watu watakaokupatia kiwanja, nyumba na gari. Tutumie milioni. Ishatoka 200,000.
Atume milioni
26,000, 110,000, 200,000.
200,000. Sasa wamempiga milioni, si wanamvuta, wanampiga milioni.
Fanya hesabu vizuri. Anasogea tu, ndo anaenda huko.
Wakati wanataka sasa, yule mzee hana kitu, kodi keshachukua zote kala, ana mwanawe anafanya kazi Kariakoo hapo. Akafika mahala akaenda akamfuata mwanao, unajua mwanangu, mimi na shida na milioni, nitafutie milioni na shida na. Mzee alikuwa mkali sana na ng'ang'ana. Sio yule mtoto ajiuliza, baba we milioni ya nini?
Nini?
Ah, nipe tu, mimi na mambo yangu nataka kuyafanya. Akapiga maneno, akapiga maneno, akapiga maneno. Nani anampa milioni? Yule mtoto hakumpa milioni. Mwisho wa siku anawarudia wale jamaa, jamani mimi milioni sijapata. Wale jamaa wanamwambia tafuta hata 500,000 kwanza,
Utume.
hata 200,000 tutumie. Sasa huyu anatafuta hela ya kula, huyu sio anakusaidia. Kwa hiyo hawa ndugu zangu wanaotaka kwenda kupata maisha na mafanikio kwa watu wanaojiita mafreemason wasiwadanganye. Yaani wale asilimia 99.999 ya watu wote waliopo mtandaoni wanaojiita wao ni Freemason na wanawasaidia watu uchumi, hao ni matapeli na wanawaibia watu.
Okay.
Hao ni matapeli na wanawaibia watu.
Na wanaibia.
Watanzania kuweni na tahadhari, watu wa duniani kuweni na tahadhari, usidanganywe.
Okay.
Maisha hayawi hivyo. Hakuna maisha mfanikio, hakuna mafanikio mteremko. Mafanikio yanahitaji gharama.
Na mtazamaji, umemsikia hapa vizuri kabisa Alhaji Dr. Sulle. Leo tumejikita zaidi kwa namna ambavyo unapaswa kutambua hali ilivyo kwa sasa na changamoto ya wimbi lililojikita zaidi kwenye kutafsiri ama kuchukua kidogo cha kwako ulichonacho ambacho unakitafuta kwa jasho, lakini mwisho wa siku unakipeleka sehemu sio sahihi. Nikimaanisha kwa maana matapeli wamekuwa wengi hivi sasa, wakati mwingine wamekuwa wakitumia majina na picha za watu maarufu ambao wamekuwa na taswira ya kuwasaidia watu tofauti tofauti, lakini wanawajengea picha ambayo si salama na si sawa. Mimi nikusii tu kwamba kumbuka kwamba vipindi kama hivi tunakuelimisha kwa nia njema ama lengo zuri tu la kuona wewe unafaidika na uwepo wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation iliyo chini ya mkurugenzi wake Alhaji Dr. Sulle, ambaye hakika umesikia hapa ameelezea kwa kina juu ya namna ambavyo unaweza kuyafikia mafanikio pale ambapo utakuwa umeweka mikakati iliyo thabiti. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera yuko Jamali Hamza J Waradha director, amesababisha picha zote hizi na sauti kwenda hewani kukufikia wewe mtazamaji hapo. Usisite kutumia fursa ya namba za simu ambazo ziko hapo kwa ajili ya kupiga simu na kupata maelezo ya ziada, ikiwezekana kabisa kufika Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Tunapatikana hapa Islaah Islamic Foundation, ambao hakika ni kituo cha dua. Ukifika hapa utapata mambo mengi na utajifunza pia. Wakati mwingine sio lazima iwe tiba tu, kuna tiba ya akili pia, kwa maana ya psychology yako. Kuna wataalamu wako hapa kwa ajili ya kuzungumza nawe, wakisimamiwa vizuri kabisa na mwenyewe Alhaji Dr. Sulle ambaye ndiye msimamizi mkuu wa taasisi hii. Lakini pia nikukumbushe kwamba kila ambacho unatamani kukiona kwenye mafanikio yako, ukifika hapa utakipata. Asante na nikutakie pia uwe mwangalizi mwema wa Islaah TV.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.